Kwani naye achukui simu? Ah, yes bwana. Munene. Eh, munene habari. Niĩ ndirĩ na ũru sasa huyu ni ati no ka eh ni baba yao baba yao kwani unasahau? Honestly speaking. Sincerely, wewe unasahau na mimi. Yes, guys, ni baba yao bwana. Yes, huyu habari ya familia. Yes, muko mzuri. Yes, na mimi sasa mimi hata kina Magi wako sawa. Na Moo na kina. Ah, kama wako sawa sasa hiyo ndio maneno mzuri. Yes, mimi sijakutuma na ubaya. Hapana. Mimi baba, unajua sasa mimi nilikuwa nimekuambia ile wakati tulikuwa tunafanya campaign. Mimi nilikuambia mimi nitakuachilia ile siku mikono yangu itanyoroka. Itanyoroka hii kuteleza hiyo. Yes, na sasa ilishateleza. Ndio nikaamua kuenda huko Karabak. Ah, huko kwa Madigidi. Yes. Ile Kabarak hiyo. Sasa hakuna problem. Na bado unaona bado mnapagana na hii corona, mnapambana na coronavirus. Yes, na unajua sasa hiyo maneno inavaa namna hiyo. Unaona vile inamaliza watu. Ndako ila mimi nakwambia hiyo kitu inamaliza watu. Mi hata mimi nimeogopa. No, mimi si niko tu wakati mlinifukuza mimi nilienda kwangu Runda. Niko Runda. Yes. Niko Runda bwana. Sasa unajua hata mimi mwenyewe mimi ninashtuka. Yes, mimi ninashtuka sasa kwa sababu unaona wakati mimi nilikuwa governor, yes, wakati nilikuwa huko Kiambu. Yes, mimi nilikuwa na mayengs wengi. Mayengs, yes. Hujasikia yeah, mimi nimekuwa na mayengs wengi sana. Hapana, sio wasichana. Mayengs hawa walikuwa wanajenga barabara kina Yeng Biao, Bolo Yeng, hiyo hao watu ya huko China. Yes, sasa unaona hiyo wakati mimi hapana sikuwa ninajua ati sasa hii itakuja kuleta hiyo maneno. Lakini hao walikuwa wananiambia, hata nilikuwa naongea kwa sababu wengine mayengs wengine, yes, Bolo Yeng aliniambia sasa yeye hata ako huku bado. Hii maneno hawezi enda kwao na ni rafiki yangu. Sasa unaona wakati kama ningekuwa nikijua tungeweza kusaidiana. Lakini sasa saa hizi mimi niko na problem. Yes. Alafu sasa eh? Ah, hao wako hao bibi na watoto wako salama. Yeah, hao wako tu wana hata ndio wametoka kunini kutengeneza chakula hapo tukule. Yes, unajua sasa ulisema tusitoe lock. Yes. Si ulisema hii umelock huku kwote. Sasa hatuwezi toa hiyo lock tuende mahali tunataka. Yes, na nikuulize mkubwa, kwani hamujasikia hii kitu bado vile inaoja? Hii corona. Bado mujasikia kwa sababu si mimi kila siku mimi nasikia tu muna test, muna test, muna test. Kwani bado mujapata vile inaoja? Kwa sababu sasa oh, sio kuoja ni hii maneno unajua sasa nayo ni gumu. Hata ndio nilikuwa ninasema sasa badala ya unajua sasa hii ugonjwa inasambazwa wengi sana kwa barabara. Yes, sasa ndio nilikuwa ninasema sasa badala ya matatu sasa kama wewe sasa kama serikali sasa mnachukuana na watu mnamwaga sabuni kwa barabara zote. Yes, watu mahali wako watu tu ni kuvaa slippers wateleze vizuri tu hadi. Naona sasa mimi ama sasa muambiwe badala ya kupelekwa quarantine, mtu aambiwe badala ya mpeleke watu huko Mbagathi. Yes, sasa muambie watu sasa ni kwa gharama yako ujue vile hiyo corona itasonga kidogo usipatikane nayo.
Lakini sasa hii maneno ya kuquarantine watu mnafungia huko, hiyo iko kwanza. Kijana mmoja amefungiwa na alikuwa na bibi na watoto. Sasa juzi na ako huko bado. Juzi ndio nimeona iko mtu mwingine iliingia huko. Ni maneno hiyo inaleta problem. Jaribu kuangalia sana hapo, manake sasa watu wakipelekwa, mtu anakuja anashikwa, hiyo sio mzuri. Yes. Ni sawa. Ai, mimi naweza kukuja State House, manake unajua niliona uliita Joho. Joho unajua ni rafiki yangu. Yes, na unajua sasa mimi na Joho tunafanana. Yes, hata kimasomo. Sasa ni vile tu yeye yako juu yangu kidogo kidogo na Kizungu. Yeye alisoma Kizungu sana, mimi nikafanya Kihindi. Hata nilikuwa sasa yeye anaelewa Kizungu. Unajua yeye amesomea huku. Mimi nimesomea. Hata ndio nilikuwa nataka sasa, unaona vile huyu MP wa mahali nilikuwa Embakasi, huyu Babu Owino. Huyo sasa vile anafunza watu hesabu, mimi nilikuwa nataka kuanza kufunza watu nini, ile Kihindi, Kipunjabi hiyo. Mimi nilikuwa nataka kuanza kufunza watu, nifunze watu kuogelea, niwafanyie swimming lessons. Yes, niwafanyie swimming lessons na sasa wajue vile ya kuogelea. Yes. Na huko gũtikĩrĩ na ũru, hakuna ubaya. Ni kusema tu. Sawa sawa, mimi unajua ni vizuri kukujulia hali. Yes, na uwache kunyamaza hivyo bwana. Hata ukienda pale kutoa hiyo speechless, unasema Babayao wasalimiwe mahali yako. Unatuma salamu, sio vibaya. Yes. Sawa sawa, haina problem. Wacha hata niende nakuaga na kagym hapa. Iye sasa naendaga kuinua chuma kidogo. Yes. Hii kitabu ifungue. Ni sawa basi. Asalimia Maggie na watoto. Sawa sawa. Yes. Huyu anafanya kazi.